Kwa kinachoendelea katika mitandao ya kijamii tunaweza tukaita ni vita ya majimaji au tukaitia vita ya pili ya dunia, kutokana na kile ambacho kinaonekana, kwa sababu ni kitu ambacho kimelipuka ghafla na watu wengi sana wameliona, na kitu hicho ni kwamba ni kitu ambacho watu wengi sana kimewashangaza kwa ujumla, kutokana na kile ambacho kinaonekana kikimhusisha msanii Rayvanny pamoja na mwanadada Paula ambaye pia ni mjasiriamali. Sasa kwa kile ambacho kinaonekana ni kwa namna gani mwanadada Paula amekuwa akichukizwa sana na msanii Rayvanny kwa kile ambacho anakifanya na namna anavyomzungumzia Paula katika mahusiano yao ambao alishaikuwa katika relationship yao. Sasa mwanadada Paula amekuja kulipua bomu na kuongea kile ambacho watu wengi sana tulikuwa hatukijui, miongoni ikiwemo ambaye alikuwa juu, inaweza kusema kwamba ni mimi pia nilikuwa sikijui hicho. Sasa kwa kile ambacho amekionyesha mwanadada Paula ni kwamba aliandika caption katika mtandao wake wa Twitter, ni caption ndefu sana ambayo ilikuwa inasomeka kwa maneno anaweza kusemalizia ni kwa kufupishia kile ambacho alikuwa anakimaanisha. Sasa kile ambacho alikisema ni kwamba amesema kwamba hamtaki Rayvanny kutokana na kile ambacho kilimsababishia yeye aonekane kama ni muhuni, pia aonekane kama ni malaya, mtu ambaye hafai katika jamii, kutokana na kile ambacho alikifanya kuhusiana mahusiano yake pamoja na Rayvanny, kwa sababu tunavyojua Rayvanny alikuwa na familia yake, kwa hiyo ikaonekana kama Rayvanny alitelekeza familia kutokana na kuwa na mahusiano na mwanadada Paula. Sasa Rayvanny akaja akamjibu na akaandika caption na yenyewe inasomeka kwamba akasema kwamba hahitaji kuhusishwa kwa chochote kile, kwa sababu hahitaji kusikia chochote kutoka kwa mwanadada Paula, kwa sababu akaandika kidogo akamdhihaki kidogo, akamwambia hamtaki kutokana na mdomo, ana mdomo mkubwa, kwamba akamsema kwamba ni domo, yani ana domo kubwa. Sasa kitu hicho pia kikamfanya Paula asiwe mbali sana kukijibu, na akasema kwamba na yeye kwamba hataji kusikia chochote kutoka kwa pua, kwa sababu anamuita Rayvanny ana kwamba ana pua kubwa. Sasa sijui ni majibizano ambayo kidogo naweza kusema anachekesha, pia naweza kusema kwamba anasikitisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni vita ambayo sio ile ya kwa mambo ambayo mazuri, labda ya kuchekesha au ya kufanya watu hawa wakawa kama wanataniana. Sasa mwanafamilia, kwa kile ambacho